Shida ya hasara ambayo kwenye jicho la kibiashara ipo. Kuna mwisho wa msimu ambao jezi za club, tena zile ambazo zimezinduliwa na club na zipo kwenye maduka ambayo club imeweka wazi kwamba huyu ndo mzabuni wetu. Sometimes jezi zitakuwa pia kwake, mtaenda kuzichukua. Kama msimu uliopita alikuwepo pale Sunderland, kwa Young African yupo GSM. Kuna muda unasikia sale hadi jezi 10,000. Ina kibiashara unaona kuna sehemu pia wanafeli.
Walicheza.
Ehe. Kwa nini? Kwa sababu yaani jezi ambayo iliuzwa kuna msimu mpaka 170,000 mwanzo wa msimu, kwa sababu zinauzwa labda 45,000 bei ya pale kwenye club, lakini kwa sababu kuna watu ambao wanaona uvivu kwenda kwenye club au wanaona ile vurugu hawataki kwenye kashikashi zile, anaona amtume mtu au anunue kwa mtu mtandaoni, au akifika pale kwa sababu ya muda anataka kununua kwa mtu ambaye yuko naye pale pale. Mimi nimeenda mara kibao kufanya zile coverage, kwa hiyo naelewa. So ananunua labda 70,000, 80,000. Ni huyo mtu ambaye unataka msimu ujao pia anunue kwa bei nzuri pia, anakuta mwisho wa msimu jezi ile inauzwa kwa shilingi 10,000. Sikatai sale inafanywa maduka yote duniani kwenye bidhaa nyingi, lakini sale haiwezi kufika huko bwana.
Kutoka 45, 50 mpaka 10,000 au elfu kumi na tano.
Au njoo chukua mbili kwa 10,000. Bwana, sale haiwezi kufika.
Au unapewa na kichupa cha maji sijui
Sale haiwezi kufika sehemu unapewa 10,000, unapewa vitu vitatu, kofia, jezi na bendera ya klabu. Hapana, sale haiwezi kufika huko. So nafikiri pia imekuwa ikiwakatisha wazabuni wa ndani. Kuna wazabuni ambao walijiingiza kwenye kutengeneza jezi za club wameshindwa hata kuendelea, lakini kuja kutafuta ukweli pia, hiyo pia ni moja ya sababu ambayo imewagharimu kwamba wanaleta mzigo mwingi kwa fedha nyingi, kwa gharama kubwa ya usafiri, lakini pia uwekezaji ambao umeufanya, lakini unakuwa sometimes hauwalipi. So sio Simba tu na Yanga zinagharamika, hawa wawekezaji labda wangetanua masoko yao na kusema labda nitaachana na Simba lakini nitaingia Namungo, nitaingia labda Dodoma, lakini unakuta udhamini wake kwenye mpira unaishia pale pale. So unarudisha nyuma sana maendeleo ya klabu nyingine, lakini tungetegemea kwamba kuona mdhamini labda mzabuni huyo huyo labda angekuwa ameanza Simba, akaenda Azam, akaenda wapi, akaenda wapi, lakini mwisho wa siku anaishia pale pale. So inawagharimu sana pia wazabuni na kuwarudisha nyuma. Ndio maana tumeona hata kwa Simba let's say kila msimu wanabadilisha mzabuni.